Kuelekea katika dabi ya Kariakoo mambo huwa ni mengi kweli kweli. Haya, hili ni lingine tena. Kuelekea katika dabi hii ya Kariakoo, klabu ya Simba ndo imeonekana peke yake kufanya hamasa kwa mashabiki wake ikiwasisitiza kwenda uwanjani, huku kwenye idara ya wapinzani wao ambao ni klabu ya Young Africans wakionekana kukaa kimya kabisa, yani hawajafanya hamasa yoyote na imebaki siku moja tu. Sasa hili jambo limeonekana kuikera bodi ya ligi na kutokufurahishwa kabisa na kitendo hiki ambacho Yanga wameweza kukifanya cha kutokufanya hamasa zozote kwa mashabiki wao kuelekea katika mchezo wa kesho, kisa wao sio wenyeji wa mchezo huo. Na kupitia kwa afisa habari wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda, jana katika kipindi cha Sports Extra cha michezo cha Clouds FM aliweza kufunguka yafuatayo ambayo imeonekana dhahiri shairi kutokufurahishwa na idara ya habari ya klabu ya Yanga kutokufanya hamasa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club, na ukizingatia huu ni mchezo mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Na nukuu yale ambayo aliweza kuyazungumza Karim Boimanda: inawezekana Ahmed Ally anataka mashabiki wengi wa Simba wafike uwanjani ili kuisapoti timu yao. Sababu hii nadhani hata Ally Kamwe wa Yanga anayejua pia na anatamani mashabiki wengi wafike uwanjani wawashangilie. Inawezekana Ahmed Ally akawa na sababu nyingine uwanja ujae wapate fedha nyingi, lakini watu wa Yanga wanapaswa kufahamu pia watu wanavyouzungumzia zaidi mchezo huu, hadhi ya mchezo inakuwa juu. Baada ya miezi kadhaa tutacheza tena mchezo mwingine ambao Yanga atakuwa mwenyeji. Mchezo utakapokuwa na hadhi ya juu kutokana na huu mchezo wa kwanza, na wao watapata fedha nyingi zaidi. Bodi ya ligi tumeliona na tunalifanyia kazi. Kwa sasa hivi tunawasihi maafisa habari wa timu zote mbili washirikiane katika kuutangaza huu mchezo. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ndo kauli ya afisa habari wa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania Karim Boimanda akieleza kinachoendelea kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, ikionekana Simba Sports Club ndio klabu pekee ambao wanahamasisha, huku Young Africans wao wapo kimya tu, wakati huu ni mchezo wenye hadhi kubwa sana hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya nchini Tanzania. Bana, hii ni Wolves Sports, jina langu ni Florence. Nikushukuru sana kwa muda huu. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Nikuombe tu usiache kusubscribe.